Ndugu wa Tanzania na wale wa Tanzania wanaishi nje ya nchi na Waafrika wote duniani, nianze kwa maamkizi mema matukufu. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu nyote. Ndugu zangu, napenda nimalizie mada ya jana na naomba mnisikilize kwa makini. Watu wengi tunashindwa kuvumiliana. Hii nimeangalia sana, hasa kaka zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mpaka nimefikia sehemu najiuliza, hivi watu wanafikiri Chadema ni nabii, Chadema ni malaika? Msikosee. Jifundisheni sana uvumilivu. Mtu akizungumza kidogo mna comment matusi, matusi. Hii kitu si nzuri. Yaani mnawafanya hata watu wanaona hiki chama kweli kinaongozwa na watu wa ovyo. Sababu nyinyi mnatakiwa muwe wanyenyekevu kwetu. Tunapowasema baadhi ya mambo, tusikilizeni, mvumilie, muone. Sasa mnapo comment matusi, watu wanajiuliza sasa hawa watu hawajakuwa viongozi. Hawa leo na kesho wakawa viongozi wakachukua serikali, watamsalimisha kila anayesema. Kwa mtakuwa madikteta kuliko hata CCM mnasema na kunyimeni uhuru. Mbona CCM wanakuacheni ndio wameunda serikali, mnasema, mnafanya maandamano, mnabomoa watu, lolote mnalifanya. Inaangalia tu CCM. Inajua ni demokrasia. Sasa toweni demokrasia na kwa watu wengine ya mawazo, ya kusema, ya kukemea. Mimi ni mhubiri wa dini mkubwa. Mfike sehemu mwe mnaheshimu watu. Ndani ya Chadema wamo Wakristo, wamo Waislamu. Hatuzungumzii Ukristo wala Uislamu. Tunapozungumza mambo ya kinchi kama Watanzania, tunazungumzia masala ya kinchi. Na tunapogusa nchi hatuangalii udini, dini ya mtu. Linapozuka ndani ya nchi haiangalii huyu Muislamu, huyu Mkristo, watu wote tunateketea. Sasa nizungumze kidogo, baadhi ya watu wamenilaumu wengine, wewe Mwaipopo ni CCM brother, mimi kwamba mimi sio CCM wala Chadema wala CUF. Mimi ni Muislamu na ninahubiri watu waache maasi, wamwamini Mungu na Mtume. Na mchungaji na kiongozi wa Kikristo anahubiri watu waache maovu, wamwamini Yesu Kristo. Hii ndio lakini tukiona nchi tunayosimama kuhubiri kwa sababu ina amani. Kwa tunapoona watu wanataka kuvuruga au kuna viashirio, lazima sisi tuseme. Mnategemea tusubiri nchi ingie kwenye matatizo ndio tuseme? Itakuwa na faida gani sasa? Kwa maana tuulizane ndugu zangu, nchi imeshaharibika ndio tuseme, itakuwa na matatizo. Na kazi yetu ni kutoa maelekezo, kukemea. Wala hatuna shida na chama cha mtu. Chadema mkishika serikali tutakuheshimuni tu. Mkibaki kuwa ni chama tutawaheshimu kwa sababu mmo wasomi na tunaheshimu sana watu waliokwenda shule. Sasa watu wengi wameonyesha kutuhumu, lakini mmemsikiliza leo, nimeangalia ndugu yangu John Mrema aliyekuwa ni mkurugenzi kama sikosei wa Chadema, ni comrade yule, ni mtu mkubwa ndani ya chama, ni kiongozi mkubwa sana, tukubali tusikubali. Maneno aliyoyasema leo ndio maneno niliyosema mimi jana na kabla ya jana niliyasema. Na John Mrema hakuzungumza akiwa na vyama vingine, kazungumza akiwa yeye na Chadema wenzake kwamba hiyo reform mnayoitengeneza italeta matatizo makubwa. Sasa jaribuni kuwasikiliza watu, msiendeshe tu mapambano bila kusikiliza maoni ya watu. Nchi haiendi hivyo. Labda nikuelezeni, siasa yoyote duniani, kiongozi yoyote wa siasa anajua siasa. Siasa kawaida yake haina adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Na ukitaka kuliamini hilo, mchungaji Peter Msigwa wa Iringa alikuwa Chadema, anaitukana sana CCM sana, lakini leo mchungaji Msigwa amesema anatoka Chadema na kuja CCM, kapokelewa. Kuonesha hiyo ndio siasa, hiyo ndio siasa. Kipindi cha nyuma mzee Edward Ngoyai Lowassa alikuwa CCM Na alikuwa mkoa huko kaskazini ambao ndio ngome ya Chadema. Siku moja mzee Lowassa, wallahi nakumbuka aliniambia wakati yule mtoto yule mbunge wa wapi pale aliyekwenda CCM sasa ni mkuu wa wilaya Joshua Nassari, aliniambia mzee Lowassa wakati alipambana sijui na mkwe wake akashinda Joshua Nassari, akaniambia wa Chadema ni watu ovyo sana, bure sana wa Chadema, tena stupid. Kasema Lowassa, ananiambia mimi Chadema wao walitembea nchi nzima wakisema Lowassa ni mwizi, lakini Lowassa aliposema anakuja Chadema alipewa nafasi na akasafishwa. Hizo ndio siasa. Sasa anachokikosea kaka yangu Tundu Lissu, niliwaambia na John Heche na baadhi ya Chadema, ni siasa za misimamo, kama vile unataka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwamba nikiliacha ili mimi na ukosa ufalme wa Mungu. Kumbe sivyo. Na kuelezeni, mimi naijua siasa, lakini sitaki siasa kuingia kwenye siasa. Mimi nipo kwenye dini, naijua kweli kweli, na nikiamua kuwa mwanasiasa naweza nikawa mwanasiasa makini na hatari. Labda niwaeleze, mimi siasa naijua na nimeshafuatwa na wanasiasa, hata Chadema walishanifuata niungane nao, nikakataa. Wallahi kama nasema uongo, Chadema wameshawahi kunifuata, Mnyika amenifuata, Mbowe nimekaa naye zaidi ya mara tatu, ananitaka niwe Chadema, na akaniomba nimtafutie baadhi ya viongozi wa Kiislamu au mashehe au Waislamu ili waingie Chadema. Lakini nikamwambia hapana, nitakuwa sitendei haki dini yangu au watu wangu wa kiimani. Mimi kazi yangu ni kuonya na kusema. Sasa mimi si mwanasiasa, si mwanasiasa. Sasa labda niseme mnachokikosea Chadema, na kupeni mfano. Nitakupeni mfano wa Kongo, kwa sababu hapa watu wamekuwa wakifanya siasa sio za kueleza wakipata nchi watafanya nini. Nimemsikiliza sana Tundu Lissu. Leo alikuwa na Chingwea, nimemsikiliza vizuri. Mimi kila nakwenda namsikiliza. Tundu Lissu ukimsikiliza na John Heche, maneno yao ni yale yale yaliyojaa tuhuma. Maneno yaliyojaa tuhuma, lakini hawatoi mwanya au mwangaza kwamba sisi siku tutatika serikali tutafanya hili na hili. Hawasemi. Mfano nimsikia John Heche anawaeleza watu kule kusini, na watu wenyewe wamekaa kimya, wamelowana, wala hawamuelewi. Anawalazimisha, sawa sawa, mmenielewa, mmenielewa, hawakuelewi. Unazungumzia sijui Israeli iko hivi, sijui inafanya. Wale watu acha Israeli, wengine hata Dar es Salaam hawajafika toka wazaliwe. Watakuelewa nini ukisema Israeli? Hawawezi kuelewa. Kwa hiyo tatizo la kwanza liko hapo. Badala ya kufanya siasa, mnafanya uchochezi, na mtu akiwaambia mnatukana watu. Hivi kwa akili ya kawaida tu, hata ya mtu ambaye hajakwenda shule, hata uchaguzi uwe namna gani mnavyotaka, tuzungumze ukweli na haki lillah. Sisemi CCM ina mema tu, ina mabaya hata yenyewe CCM. Na kuna mambo sehemu nyingine inafanya blunder kabisa, inafanya mambo ya ovyo. Mbona tunasema kila siku? Lakini CCM wanajitahidi kutuheshimu na kutusikiliza. Wanatuheshimu sana viongozi wa dini na wanatusikiliza. Lakini nyinyi tatizo lenu mkiguswa tu nongwa. Yaani mmeshatengeneza utaratibu nyinyi kama vile ni malaika. Nilichosema jana, CCM imesema iko tayari kukutana na nyinyi mfanye mazungumzo. Na duniani kokote kule kwenye matatizo duniani, sehemu yote ya matatizo hutatuliwa kwa njia ya vikao. Nendeni mkakae na CCM, mfikie mwafaka, mtoke nje, mfanye siasa za namna gani. Lakini hizi siasa za reform, kwa kweli na kuelezeni, hakuna serikali duniani dhaifu kwa watu wake. Hakuna serikali yenye huruma na watu. Serikali yote duniani inaongozwa kwa katiba, kanuni na utaratibu. Ingekuwa serikali ina huruma kwa watu, kuna watu nendeni Segerea, nendeni Bugani, nendeni Butimba, nendeni Keko mkaone, nendeni tu magereza siku moja mkaone. Kuna watu ni wazee, Wanatembea na mipira ya kujisaidia kwenye haja ndogo, wanashinda wamelala, wengine wana kansa, wengine wana ukimwi, wengine ni maalubino mazeruzeru, wengine ni walemavu. Wallahi wapo, nendeni mkaone. Lakini wamehukumiwa kunyongwa na hawanyongwi, wamewekwa tu. Wengine wamehukumiwa vifungo vya maisha, wengine wamekaa tu gerezani, wako bado wanasubiri kesi. Nendeni mkaone. Sasa serikali ingekuwa na huruma, ingesema la, kwa kweli huyu ni mzee sawa na baba yangu mzee, kwa sababu tunakuhurumia baba, umezeeka, unatutumikia, rudi uraiani. Na yule mzee amekaa jela, hana chochote cha kuongeza jela zaidi ya yeye kutumia nguvu za jela. Lakini kuonesha hakuna serikali yenye huruma duniani, mzee bado yuko gerezani. Na tuzungumza kwa mifano. Narudi Zaire, zamani ilikuwa inaitwa Zaire, chini ya Mobutu Sese Seko Kuku wa Zagamba, rais wa Kongo Kinshasa. Kwa wale mliozaliwa mwaka 68, 64, 66, 67, 62, 50 na kitu, mnaweza mkaikumbuka Zaire ya Mobutu. Zaire Mobutu wakati akiwepo Luambo Makiadi ndani ya Kongo, ilikuwa ni nchi ya amani kabisa, haikuwa na vita. Mobutu alidhibiti, alikuwa na maisha ya starehe sana Mobutu, sana katika marais wa Afrika. Wakawa wanamwambia watu, wewe Mobutu unafuja hela, unakula hela. Akawaambia hivi, nchi yangu tajiri. Sasa rais, nitakosaje kula bata? Nchi Kongo ni tajiri, ina mali, acheni ile bata, mimi rais. Lakini raia wa Kongo wakati ule walikuwa wanakula milo mitatu. Nchi japo hali zao zilikuwa ni mbaya, sio nzuri. Ni kweli Mobutu hakuijenga Kongo, lakini wallahi Mobutu alijenga Kongo. Mnavyoona maendeleo yote jenga Kongo zaidi ya Mobutu. Muulizeni mkongomani yoyote. Maendeleo yote yapo Kongo japo kwa ni machache, lakini aliweka Mobutu. Ulinzi na usalama wa Kongo ulikuwa chini ya Mobutu. Kabila kaenda kaivuruga ile nchi na Wanyamulenge wake. Wakashirikiana baadhi ya askari wenye tamaa. Mobutu ameondoka Kongo, anaumwa ugonjwa wa kansa. Kafia Moroko, kazikwa na askari wake na watu 6. Na inasemekana Mobutu alikataa kutoka Kongo. Sasa swali ninachotaka kusema, hawa waliomuondoa Mobutu leo nchi imewashinda, akachukua Kabila, Kabila naye amekaa sijui miaka mitatu sijui minne, naye kapigwa risasi. Anayeingia anayeua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Akakaa mtoto wake. Leo Kongo imekuwa shamba la bibi. Kila mtu anaingia. Kila mtu anaingia. Akili za Kiafrika hizo. Lakini ukiangalia Kongo ya zamani na hii, ni bora Kongo iliyokuwa na amani. Wakongomani wana maisha ya dhiki, wanakula kwa jasho, lakini Wakongo walikuwa na amani. Wakati ule Wakongo walikuwa wakiingia Kigoma, Kigoma unaona inanawiri, Wakongomani wamekuja, walikuwa wanaitwa Wazaire. Bazaire wamekuja bako Kigoma, wamekuja na madhabu yao, wanauza, wanapata mahela, wanakuja Dar es Salaam, wanaenjoy. Na katika nchi zilizokuwa zikifanya uchumi wa Afrika ya Kati uende kwa kasi, Kongo tulikuwa tumefikia kwa uchumi. Kama mnakumbuka, huu ni ukweli. Burundi ilikuwa ni nchi yenye uchumi mzuri kabisa. Ilikuwa mtu, tulikuwa shopping yetu wakati ule wa Nyerere ni Burundi. Burundi ilikuwa ukivaa shati la Burundi Bujumbura, ukishuka Tanzania unaonekana walikuwa wanaleta na saa zinaitwa Motema. Burundi naikumbuka ilikuwa ni nchi ya amani kwelikweli, ilikuwa na uchumi mzuri sana. Imekuja kuvurugwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kongo imevurugwa. Sasa haya kama tunataka na Tanzania, nchi itavurugika tu. Mimi nakuelezeni ukweli, mimi sizungumzi CCM wala Chadema, lakini nchi itavurugika. Hiyo reformu yenu inakwenda kuvuruga nchi, kwa sababu mtasema msimamishe uchaguzi, dola haitokubali. Hakuna dola duniani ikawacha watu wavuruge nchi, hata mje na nini, haitokubali dola. Jifunzeni kama kweli nyinyi wasomi. Msomi yoyote duniani huwa anajifunza kutokana na matukio. Hata mitume kwenye hivi vitabu, hii ni Qur'an. Hata mitume ukisoma ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anawaeleza kwa mifano.
Na ndio maana ziko habari za Musa ndani ya Qur'an. Mungu anamwambia Muhammad, hazikukufika habari za Musa? Ukisoma ndani ya hii Biblia ziko habari za Yesu na habari za Musa. Yesu anapewa habari za Musa ili apate mazingatio. Habari za Musa anaambiwa Yesu apate mazingatio, ajifunze kwamba palikuwepo mitume kabla yako wewe. Kwa hata wanasiasa jifunzeni katika nchi zilizoharibika. Kwa nini ziliharibika? Leo hii zimeingia katika vita, zilikuwa nchi za amani. Libya hapo, katika nchi duniani iliyokuwa na maziwa na asali ni Libya. Leo hii Tanzania inaizidi Libya. Wallahi, nenda Libya Tripoli, njoo Dar es Salaam. Dar es Salaam ni nzuri kuliko hata Tripoli. Wakati Tripoli ilikuwa ukiingia utasema niko kwenye ufalme wa Mungu. Hao hao wazungu wanaokupenda ni nyinyi, wamevuruga nchi. Leo Kongo sasa, ndugu yetu Koloneli Nangaa aliyeiteka Kongo upande wa Kivu, akakaa pale Kisangani, Goma. Leo hii sasa amefurutwa, anajuta. Kama huwa mnaangalia kwenye YouTube za Kongo, sisi tuna ndugu zetu Wakongomani wako huko. Wanasema anaomba radhi, anamuomba radhi rais, hali imekuwa ngumu. Anasema Mheshimiwa Rais, naomba unisamee, nimesababisha mauaji ya watu wengi sana, naomba nirudi nipate amani, naona hali ni ngumu. Na tayari serikali ya Kongo imeshamhukumu kwenye mahakama ya kijeshi. Nangaa akipatikana popote, hukumu yake imetoka, judgment yake anyongwe mpaka kufa. Lakini sasa anajuta. Na yeye huyu ndio alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo, na yeye Nangaa ndiye aliyempitisha na kumtangaza Tshisekedi. Lakini mtu mwenye tamaa, mwenye uroho wa madaraka, anafanya mambo bila kufikiri mbele kuna nini. Na ndio anamwambia Tundu Lissu na wenzako, fikirini kabla hamjafanya. Chonde chonde, mbele yatakukuteni yepi. Huwezi kuwa na maarifa wewe Tundu Lissu au Heche kuliko watu walioko ndani ya serikali. Wewe maarifa utayapata wapi? Hata hao wazungu wanakudanganya, hawawezi kukusikiliza wewe kuliko kusikiliza serikali. Yaani haiwezi. Kama kunufaika na nchi hii, wazungu wananufaika kweli kupitia serikali hii ya CCM. Sasa watakusikiliza wewe, wananufaika wewe na nini? Labda wanufaike na kuja kuvuruga tu nchi, wa Tanzania wauane. Na je, Watanzania wakikataa kuuana, ukawahi kudhibitiwa wewe na vyombo vya ulinzi na usalama? Na mambo ya kusema kwamba dunia inaona, dunia hata ikiona haiwezi kufanya chochote. Nendeni hapo Uganda, Dr. Besigye Kizza, anaitwa Kizza Besigye. Bahati nzuri yule mtu alikuwa wako partner na Rais Yoweri Museveni. Wakati wanaenda kuichukua Uganda walipigana guerrilla war. Huyu Dr. Besigye ndio alikuwa daktari wa Museveni. Alikuwa rafiki yake daktari wa Museveni. Wamechukua nchi na mjue kwamba siasa hizi hazina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Wamegeukana. Wamegeukana. Leo Besigye amekamatwa, ameambiwa, sijui kama ni kweli au sio kweli, siwezi kujua, ila mimi nasema kesi inayomkabili. Alikamatwa na Museveni, anaambiwa ametaka kupindua serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Akapelekwa mahakama ya kijeshi, akapelekwa mahakama na jela ya kijeshi, amekaa jela ya kijeshi na mahakama ya kijeshi. Watu wameandamana wa Kenya, wanasheria wa Kenya, wa Uganda walijaa mahakamani kumtetea, lakini wapi? Watu wa haki za binadamu wamekataa wapi? Wamesema, wameimba kwaya zote, mapambio wameimba mahakamani wapi? Dr. Besigye akasusa kula siku 7, amekaa prison 7 days, anarudi na njaa, amekaa namna hata kusema hawezi. Wallahi alikuwa anaangalia tu Dr. Besigye. Kusema hawezi yuko tabani. Museveni anasema alale na njaa, afe asife. Yaani ukimwangalia alibaki kama Zimungala vile. Au kama Msukule. Ukimwangalia Besigye alikuwa kama Msukule. Lakini serikali ikasema atarudi tu jela. Kilichofanya kumtoa kwenye mahakama ya kijeshi kumleta kwenye mahakama ya kiraia. Mpaka leo yuko jela. Wamesema mpaka wamezoea. Sasa wewe nani? Fikiri hayo. Na utakapokamatwa wewe na kina Heche na baadhi ya watu wa Chadema, mnawaumiza ndugu zenu, watoto wenu, wake zenu ndio wataumia, na baba zenu wanaumia. Lakini la kufanya watakuwa hawana. Ni sawa na mzazi kuwa na mtoto mtukutu, mzazi anaumia mtoto anavyoangamia.
Lakini hana cha kufanya. Ndio hilo tunalolisema tu jamani, watu wa Chadema. Sisi hatusemi kwamba Chadema kama mtaendelea endeleeni, lakini nakwapieni wallahi, na hapa kiapo kikubwa, billahi tallahi, kama mtatoka na msimamo huu na mkasubutu kuyafanya au mnataka kuyafanya, Chadema mtakuja kuyakumbuka haya ninayosema. Mko wakati mgumu sana. Sina chuki na Chadema, sina chuki na ninachozungumzia ni amani ya nchi yetu. Damu inayotaka kumwagika, mtakaosababisha imwagike ni damu ya watu wasiokuwa na hatia. Mtaibeba duniani na kwa Mungu, na damu hiyo itakuwa juu ya vizazi vyenu na vizazi vyenu vijavyo. Kwa sababu haiwezekani wewe ulazimishe tu wewe utawale utawale, kwani usipotawala wewe kuna nini? Mbona mwanzo uliingia kwenye uchaguzi ukapata ubunge? Miaka karibuni 10 umekuwa mbunge Tundu Lissu. Heche umekuwa miaka 5 mbunge. Mmepata madiwani. Mlipata kwa katiba ipi? Si katiba hii. Mifumo ni hii, wakurugenzi toka miaka ya nyuma wanateuliwa na rais. Mbona mlishinda? Ni hoja dhaifu tu. Ni hoja dhaifu mnazozitumia. Kwa mimi ninayazungumza haya ndugu zangu kwa nia nzuri, sina nia mbaya na Chadema. Sasa hivi Koroneli Nangaa anajuta kwa yale aliyofanya Kongo. Atatokea wapi? Ameshazungukwa. Kwa na nyinyi haya mnayotengeneza, na hasa vijana wadogo mlioko Chadema, mnajiita ni wasomi, wengine madaktari, mko Chadema mlitangazwa hivyo, wengine ni wanasheria wa mahakama kuu. Kafanyeni kazi zenu mpate maisha yenu ya baadaye. Wazazi wenu wamekusomesheni, wafaidike na elimu yenu. Leo mnajiingiza kwenye siasa za hovyo. Huwezi kuwa mwanasiasa mwenye misimamo mikali ya namna hiyo, haiwezekani. Mimi hizi mabwana ndio na saa zangu, na wala sina chuki na Chadema, wala sina chuki na CCM. Hii ni serikali huru, serikali halali, tumeichagua mchana kweupe, imeshinda na imetangazwa na dunia imeona imeshinda kihalali. Na nimalize, mngejiuliza tu watu wa Chadema, jiulizeni kitu kimoja. Kama nyinyi ni kweli mnaweza mkakabiliana na serikali, kwa nini mlikimbia nchi? Kwa nini mlikimbia nchi? Kuonesha serikali si kitu cha mzaha, kitu kizito sana, kitu kigumu sana, kitu hatari. Na huwezi kuendesha siasa kwa matone matone. Hiyo dini tu watu wanashindwa kuchangia, watachangia matone matone. Nifikirie sana Tundu Lissu. Dini watu wanashindwa kujitolea, watajitolea kuchangia chama, wananufaika nini na matone matone? Hata ukiingia bungeni wao wananufaika nini? Wewe ukiwa rais watanufaika nini na matone matone? Una uwezo gani wa kuibadilisha Tanzania kwa miaka 3? Haiwezekani. Tusidanganye watu tukawatia watu kwenye matatizo kwa tamaa zenu. Mimi ningewashauri rudini kwenye majimbo, jengeni siasa za majimbo. Mungu anaweza kateleni wepesi mkapata kuwa wabunge na wengine kuwa madiwani, tukaendesha Tanzania yetu yote. Wasikilizeni CCM, madam wamesema nendeni mkakae, kakaeni ili wakosa kisingizio. Sasa mmoja ananiambia wewe Mwaipopo, wewe ni msema kweli, mbona uiseme CCM? Sasa hebu nieleze CCM niiseme kwa lipi? Au serikali niiseme kwa lipi? Naona ni chuki tu. Hussein Mwinyi yuko vizuri tu. Yaani ni chuki. Ukisema aliingia watu walikufa, uchaguzi gani watu hawafi? Labda Marekani, hata Marekani watu wanakufa marisasi. Uchaguzi gani watu hawafi duniani? Kufa uchaguzi ni kitu cha kawaida tu duniani. Sasa uking'ang'ania Hussein Mwinyi aliingia tu watu wamekufa, huyu aliua watu. Nani asiye watu wasiokufa kwenye uchaguzi? Hussein Mwinyi yuko vizuri kabisa wallahi. Anajenga nchi yote, anaifanya anageuza Zanzibar. Lakini bado watu wameshipa, afai. Sasa ukimuuliza mtu afai Rais Hussein Mwinyi, afai kwa lipi?
Tunapolalamika tujaribu kuangalia hoja kwenye matatizo. Tusidanganyane kwamba mkipata nchi nyinyi inaweza ikawa nchi ya asali na maziwa. Wallahi ni uongo. Kama Mungu angekuwa anaweza, basi tungemwomba Mungu aichukue Tanzania, kupeni Chadema, tukae tukuacheni miaka 5, mkishindwa irudi tena. Lakini haiwezekani. Mtu huwezi kuonja sumu kwa kuijaribu, utakufa. Na Waswahili kuna lugha moja wanasema, zimu ilikujualo alikuli likakumaliza. Zimu ilikujualo alikuli likakumaliza. CCM hii kama ikiondoka ndio tutakuja kujua umuhimu wa uwepo wa serikali ya CCM. Na kwa pia ni kwa dhati kabisa. Tutakuja kukumbuka tumeshaharibikiwa. Kenya wanajuta kuondoka kwa KANU. Wanajuta. Waliambiwa nchi itabadilika, imebadilika nini Kenya? Mbona njani ile ile? Kongo Kabila alisema taibadilisha, taibadilisha nini? Mbona matatizo yamekuwa makubwa kuliko alivyokuwa Mobutu? Burundi nenda ukaone. Kupata kilo moja ya sukari ni shughuli Burundi. Kilo moja kumiliki ya sukari ndani ya nyumba ni shughuli. Hali mbaya sana. Nilikuwa baada ya miezi mitatu nipita Bujumbura pale, nimekaa kama wiki moja. Wallahi billahi, nchi pesa yao imeanguka. Ukilala hoteli ya shilingi 50,000 hapa kwa 50,000 kule Burundi, ya Tanzania ukailipe kule, ina maana shilingi ni faranga 100,000. Ukilala hoteli ya Marundi 100,000 Burundi, kwa sasa hivi kila mtu anakuangalia anasema we mwanaume. Tanzania watu wanalala na kuna anayemshangaa. Sasa haya mnayoyasema, zimu likujualo alikuli likakumaliza. Watu wanasema Mwaipopo, mbona uilaumu serikali? Sasa unawalaumu tu Chadema, serikali utawalaumu? Nchi wanafanya japo kwa udhaifu fulani, upo udhaifu baadhi ya watu. Chadema huwezi kuisifu, haijawahi kuchukua serikali, wala siwezi kuilaumu, haijawahi kuchukua serikali. Naisifu Chadema imefanya nini nchi? Haijawahi kuchukua serikali. Ninailaumu kwa lipi? Haijawahi kukabidhiwa serikali kaongoza. Ila tunaiambia, hatuilaumu Chadema. Tunaiambia kwa sababu tutailaumu Chadema haijawahi kuchukua serikali, tutaisifu kwa lipi haijawahi kuongoza nchi hii. Ila tunaiambia mifumo mnayokwenda nayo itatuletea matatizo kwenye nchi. Nchi ni mali yetu. Sisemi Chadema kwa sababu eti Lissu ni Mkristo. Kama ni hivyo, hata huku ndani ya CCM Wakristo wako. Katibu mkuu wa CCM ni Mkristo Mkatoliki. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Mawaziri asilimia kubwa wako kwa Wakristo, wakuu wa mikoa Wakristo. Mbona tuwasemi? Kama hoja ndio hiyo ya kijinga, hoja ya kijinga kabisa hiyo. Tunawazungumza waache mambo ya kuchochea watu, yatatuletea matatizo. Na haya nayasema leo, nitakapofika kama mtobadilika, nitakuja kuwakumbusha, je, niliyoyasema mmeona? Maji yako shingoni. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Tunaendelea na huduma yetu ya tiba, wale watu wenye matatizo ya maradhi ya kishetani, watu wenye sukari, kwa kweli watu wanafaidika kwa faida kubwa sana, kubwa sana. Wewe ni kama una sukari chronic, sukari iliyoshindikana, wallahi billahi nipigie simu. Hebu leta hiyo box ya hiyo dawa kidogo watu waone. Leta hiyo hapo kijana. Unaiona? Tunatumia dawa zetu ni hizi hapa. Ni dawa nzuri sana. Hii inakwenda kupambana na kongosho. Haipambana kushusha, tunapambana kongosho kufanya sukari yako ikae nomo. Utakaponipigia, nitakapokupatia hii dawa, unakula box 3 zinatakiwa 4. Inategemea sukari yako ikoje, utaniambia. Alafu nitakupatia hii dawa. Utaona mwili wako unabadilika. Watu wenye matatizo mbalimbali tutakupeni huduma. Na tunafanya haya, hizi huduma tunazifanya kwa sababu nchi yetu ina amani. Mbona hatuende Somalia kufanya haya? Hata kuhubiri dini, mbona hatuende Somalia? Mbona hatuende Kongo, Lubumbashi? Nchi hazina amani, mbona hatuende Libya? Mbona hatuende Iraq? Nchi hazina amani. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya na kunifanya kuwa Mtanzania na kunijalia kusimama tena mbele yenu.
Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wabariki wa Tanzania, wape busara, hekima na utujalie tusimame kwa ajili ya nchi, tusimame kwa ajili ya kudai maslahi yetu. Wape hekima, busara Chadema. Kama kuna shetani anawasumbua, basi Mwenyezi Mungu muondoe shetani ndani ya Chadema. Wafanye mambo yao au waendeshe siasa kwa njia nzuri, na wajalie CCM kuwapa uvumilivu, subra, na umwangalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar, makamu na waziri mkuu na viongozi wote wa Tanzania. Wape busara, hekima na uvumilivu ili waweze kuipeleka nchi sehemu ya neema na sehemu ya asali. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Bye bye wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.